P Mawenge tupo naye hapa. Huyu ni hitmaker wa ngoma ya Group Admin ambayo inafanya vizuri nowadays. Ila sasa comment nyingi wanazengo wanafananisha Group Admin na mzigo wa Pisikali. Wenge, kuna nini mzee? Mbona mzigo unafananishwa sana na ngoma ya Pisikali? Hebu funguka kupitia Minitalk.
Watu wanafananisha kwa sababu Piskali ilikuwa ni straight mada, ni mada ya moja kwa moja inamlenga mwanaume ambaye anafanya vitu visivyotakiwa kufanywa na wanaume, mfano kuwa mzembe, ushaona bwana, kuwa mnyonge, kuna vitu kama hivyo, au kuwa unapenda kuonekana mrembo badala ya kuhangaika kutafuta maisha na vitu vingine. Kwa hiyo Piskali ilikuwa straight hivyo, lakini Group Admin inaongelea matukio tofauti tofauti yanayowahusu mastaa wa Bongo kwenye group la WhatsApp.
It's fine, it's fine. Where's idea come from mzee? Idea ni kali mno. Eti Group Admin.
Idea ya Group Admin nilichora kwa sababu hii ni moja kati ya nyimbo zilizopo kwenye EP yangu inayoitwa Simu na Matukio, na hiyo EP ina miziki 8 na miziki yote inaongelea matukio yanayotokana na matumizi ya simu, inaweza kuwa ya faida au ya hasara. Kwa hiyo kuna miziki 7 bado watu hawajaisikia ambayo inapatikana kwenye EP hiyo ya Simu na Matukio. Na mziki mzima albamu nzima ama EP nzima ya Simu na Matukio niliitoa mwezi wa 9 mwaka jana, ambapo creativity ama ubunifu wake ulianza kuanzia mwezi wa 6. So almost miezi mitatu hiyo ndio niliandika miziki yote 8.
Fine, last tuelezee juu ya ile clip ya Professor J mzee. Umeweka pini kupitia Instagram account yako na of course ameongea mazito sana. Ina maana gani kwenye mziki wako Wenge?
Kwanza kabisa nilitaka kuonesha ni namna gani ambavyo wasanii ambao wanaheshimika kitaifa na hata nje ya taifa letu wanavyothamini uwezo na kipaji nilicho nacho mimi sasa kama P Mawenge. Na kipaji hicho ni nini? Ni kipaji cha kuweza kuelezea jambo kupitia muziki, na ndio ambacho Profesa pale alikuwa anakiinsist, anasema katika wasanii ambao wanaweza kukaa vizuri kwenye mada kiukweli kwa kizazi cha sasa ni P Mawenge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wakiona ile tweet, I mean ile Insta post yangu ya kutoka kwa Professor J, maana yake hiyo ndio tuzo yangu. Maana tuzo siku hizi zinatoka tofauti tofauti, lakini mimi ile inaweza kuwa ndio tuzo yangu kubwa kuliko hizo tuzo zingine ambazo watu wanazipata.